أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال عز من قائل: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darsa yetu, na leo ni darsa ya 14 katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu maendeleo kwa mtazamo wa Uislamu. Katika darsa ya jana tumezungumza kuhusu israfu. Neno israfu ni msamiati wa Qur'ani, ni msamiati wa Kiislamu, ni katika istilahi zilizotajwa ndani ya Qur'ani kwa maana nyingi. Kwa bahati mbaya, sisi Waislamu ni wepesi sana kukumbatia istilahi na misamiati mingine, lakini ile ya kwetu tukawa hatuifahamu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hata ile maana ya israfu tunayoifahamu sisi Waislamu ni maana finyo, sio ile maana pana ambayo imekusudiwa na Qur'an. Haya ni katika matatizo tuliokuwa nayo, na tatizo letu kubwa ni kwamba ulimwengu vile vile unatuweza sana kupitia istilahi mbalimbali, kupitia misamiati mbalimbali. Ikiwa ya kwako huifahamu, utapewa ya wenzako, na ile ya wenzako ndo itakuwa ya kwako, lakini hautoweza kuimiliki kisawasawa. Ni yale tuliyoyasema, dhahabatin naamatu tatlubu alqarnain faraja'at bila udhunaini, kwamba mbuni alipokwenda mbio kuzitafuta pembe mbili, kwa bahati mbaya hakuzipata, lakini alirudi vile vile bila masikio mawili. Kwa hivyo hakupata pembe, lakini alipoteza vile vile na masikio yake. Kwa hivyo tunapokumbatia vya wenzetu tukaenda mbio, hatuvipati, lakini huwa tunarejea na vile vya kwetu tumevipoteza. Na hili ndio tatizo kubwa tulokuwa nalo. Sasa istilahi ya israf ni ya Qur'ani. Wengi katika Waislamu tunaelewa, lakini pia tumefinya ile maana katika chakula tu. Ukisema israfu, usitupe chakula, usibakize ukatupa. Na hata katika chakula pia tumefinya. Tunaelewa israfu ni kubakiza ukatupa. Hatuelewi kwamba ukila ukazidisha kipimo nayo ni israfu. Hili ni tatizo. Sasa jana tumeelezea neno asarafu asili yake ni nini. Tumeona ulamai wa lugha wamelielezea, na tukaona israfu ni al-ifratu, ni aziyadatu, ni al-tajawuzul haddi, kuvuka mipaka, ni ziada katika jambo. Lakini zaidi ya hapo, israfu Ni kule kwenda kinyume na ukati na kati katika jambo. Kwa hivyo ukilipunja ni israfu, ukiongeza kipimo vile vile ni israfu. Tumeona aya za Qur'an, leo tutaongeza nyingine kupanua hii maana. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar aya 53, anasema hivi: Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, mliovuka mipaka, mliodhulumu nafsi zenu. Kwa hivyo binadamu kufanya madhambi ameidhulumu nafsi yake, hiyo haina shaka, kwa sababu mwenye kufanya jema ni kwa maslahi ya nafsi yake, mwenye kufanya ovu ni kwa maslahi, ni kwa madhara ya nafsi yake. Sasa tumekubaliana kwamba kufanya dhambi ni kudhulumu nafsi, lakini Mungu anatufafanulia kwamba vile vile kufanya dhambi ni kufanya israfu, kuvuka mipaka kwa namna yoyote ile. Kwa lugha ya Qur'ani ni israfu. Sasa Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jamia, Mungu husamehe madhambi yote, hata shirki Mungu anasamehe, kwa sababu masahaba wengi walikuwa na shirki wamesamehewa. Yani watu hukosea kuelewa maana yake hii. Kwa hivyo hata mushrik akiacha shirki anasamehewa, Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa israfu hapa kwa maana ya dhambi yoyote atakayoifanya mwanadamu ni israfu. Lakini vile vile Mungu akasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, usiue mtu ambaye Mungu kaharamisha kuuawa, lakini ukimuua kwa haki ni sawa. Utamuaje kwa haki? Pengine ni kisasi, yeye ameua, ni haki kuuawa, pale umeiua nafsi lakini kwa haki. Mungu anasema usiue nafsi ila kwa haki. Lakini mahalu shahidi ni hapa, waman kutila madhuluman, atakayeuawa yoyote yule kwa dhulma, mtu kamuua mwenzake kwa dhulma pasina haki, Mungu anasema faqad ja'alna liwaliyihi sultanan, tumempa walii wake atakayesimamia ile damu kupigania haki yake, tumempa mamlaka, haki ya kulipiza kisasi. Ana haki hiyo. Walii wa aliyeuawa anaweza kusamehe, lakini anaweza kulipiza kisasi. Huyo ana haki, amepewa haki hiyo na sheria. Mungu anasema lakini haki hii ina sharti. Sharti lake ni lipi? Fala yusrif fil qatli, na asifanye israfu katika kuua, yani asifanye israfu katika kulipiza kisasi. Kwa hivyo kumbe katika kuua, katika kisasi vile vile unaweza ukafanya israfu. Haya, israfu katika kisasi ni ipi? Zamani makafiri wa Kikureishi, mushrikuna, ilikuwa mtu mwenye heshima akiua hafanyiwi kisasi, badala yake anaweza akauawa mtu mnyonge kulipiza kisasi. Sasa hiyo ni israfu. Maana ya kwamba pasifanyike israfu katika kuua kisasi ni kwamba asiuawe ila aliyeua. Faman itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma'tada alaikum, kwamba yule anayekufanyieni uadui ikiwemo kuua, msimlipizie kisasi cha uadui ila kwa kadiri aliyokufanyieni. Kwa hivyo ukilipiza kisasi zaidi ya ulivyofanyiwa, lugha ya Qur'ani imeita kwamba hiyo ni israfu, israfu katika kisasi. Sasa ukitizama hizi aya na nyingine tutakazoziona, utagundua kwamba istilahi israfu ya Kiislamu ni ya kisheria, kwamba israfu ni haramu, kufanya israfu ni haramu katika maeneo yote. Na tukisema hivyo, maanake kupunja katika jambo ni haramu Kuzidisha vile kinyume na vile inavyotakiwa ni haramu. Hilo ni la kwanza. La pili ambalo linatuhusu katika darasa zetu, israfu vile vile ni msamiati, ni istilahi, ni terminology ya kiuchumi, na hilo ndilo ambalo linatuhusu katika mfululizo wa darasa zetu, kwamba Uislamu una msamiati wa kiuchumi unaitwa israfu, kwa maana ya kwamba ili kujenga uchumi wa mtu binafsi, wa familia, wa jamii, wa taifa, wa kimataifa, lazima walimwengu waepuke kitu kinachoitwa israfu. Israfu inaua na kuvunja uchumi. Jana tumeona kwamba katika tabia za uchumi wa kibepari ni kuwepo na israfu. Tumezungumza kuhusu kuzidisha matumizi, ndio yale aliyosema bwana yule tuliomtaja jana, mass consumption, alistihlaku aljamahiri alkabir, kwamba watu wakifikia ile hatua ya tano tuliyozungumza watakuwa wanatumia zaidi, na kutumia zaidi kumeitwa kwamba ni ustawi wa uchumi. Tumesema kwamba hapana, Uislamu unasema kutumia cha ziada inajuzu kwa sharti pasiwepo na israfu. Inaruhusiwa cha ziada, lakini pasiwepo na israfu. Sasa israfu kama istilahi ya kiuchumi katika Uislamu ina maana gani? Tumeona kwamba katika maana za israfu, Mungu anasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wale ambao wakitumia hawafanyi israfu, kwa maana hawafanyi fujo wakazidisha, walam yakturu, wala hawapunji wakafanya ubakhili. Sasa wanafanya nini hawa? Wakana baina dhalika qawama, na huwa baina ya kuzidisha na kupunja wanakuwa kati na kati. Kwa hivyo kumbe katika maana za israfu ni kufanya kinyume na ukati na kati, moderation, alwasatiya. Kwa hivyo ukati na kati ni tabia ya uchumi wa Kiislamu. Ukati na kati katika nini? Katika matumizi. Sasa sio katika mustawa wa mtu binafsi tu, yani nchi inaweza kufanya israfu, sio familia tu na mtu binafsi, la, nchi inaweza kununua vitu ambavyo sio mahitajio ya msingi ya wananchi wake na kuacha mahitajio ya msingi. Hiyo ni israfu. Na hasa nchi zetu zinazopewa mikopo alafu zinawekewa masharti kwamba zifanye nini katika ile mikopo, huwa zinatumia katika mambo ambayo sio haja ya msingi ya raia. Ile ni israfu. Kwa hivyo tusitizame tu mustawa wa mtu binafsi. Nataka kusema kwamba israfu sio istilahi ya kisheria tu, lakini ni ya kiuchumi katika kufanya kitu kinachoitwa kubalance, kwa sababu katika maana ya alwasatia ni kubalance, ni balancing, yani kuwa na tawazuni, mizani. Kwani mizani inafanya nini? Inaweka uwiano baina ya upande wa kulia na kushoto, sio? Ule usawa unaopatikana baina ya pande mbili ndio maana ya mizani. Kwa hivyo huwezi kuondosha maana ya ukati na kati, moderation, bila kuzungumza maana ya balancing, mizani, kule kuweka vitu vikawa katika uzani. Uchumi wa Kiislamu unafanya mizani hiyo ya kwamba baina ya fujo ya matumizi na kunyima matumizi, hapa katikati ndivyo ambavyo uchumi wa Kiislamu unataka. Kinyume na hivyo inaitwa israfu. Lakini istilahi hii vile vile ni ya kijamii, kwa sababu israfu kama tutakavyoona mbeleni inaleta maafa ya kijamii, inaleta matatizo ya kijamii. Tutakuja kuona athari za israfu katika jamii. Kwa hivyo ni istilahi ya kisharia, ni istilahi ya kiuchumi, lakini ni istilahi ya kijamii kwa sababu huleta athari za kijamii.
Hiyo israfu. Mungu anasema katika Suratul An'am aya 141, anasema hivi: kulu min thamarihi idha athmara, kuleni katika mazao yake, matunda yake, pindi mimea inapozaa hayo matunda, hayo mazao, kuleni. Mmeshalima. Aya ni ndefu, inazungumzia mambo ya kilimo. Mtu kafikia wakati wa kuvuna, Mungu anasema kulu min thamarihi idha athmara, mazao yakishaleta mazao yake kuleni, ni haki yako kula. Wa atu haqqahu yawma hasadih, na toeni haki yake siku ya kuvuna. Na ndio maana kuna zaka katika vile vitu maalum katika sheria ya Kiislamu, na hata wasiokuwa Waislamu kama ndugu zetu wa Kristo wanatoa zaka katika mazao. Kwa hivyo katika sheria ya Kiislamu kuna mazao nikivuna natakiwa nitoe nini? Zaka. Mungu anasema hiyo ni haki, imma hakihi ni haki ya yale mazao kwamba yatolewe zaka. Kwa hivyo ni kuyadhulumu mazao, kuyafisidi ikiwa hutoyatolea zaka, kwa sababu yanatakiwa yawe tohara, yawe safi. Wewe umeyanyima utohara na usafi. Kwa hiyo min haqihi ni katika haki yake, au min haqihi kwa maana yule anayestahiki kupewa. Lakini huko kote hatutaki kwenda. Mungu anasema yauma hasadihi, siku ya kuvuna kwake. Ukishavuna toa haki yake. Lakini Mungu anasema hivi, wala tusrifu, wala msifanye israfu, ai msifanye fujo. Fujo katika nini? Katika matumizi. Ushavuna usile kwa fujo, yaani isiwe pale kijijini msimu wa mavuno kuna fujo, vilabu vitafunguliwa, fujo ya kula kula na masherehe ya ovyo ovyo. Na miji yetu mingi iko hivyo. Kuna baadhi ya miji yetu ya pwani kwamba watu wakivuna sherehe zinakuwa nyingi, ngoma zinakuwa nyingi, vyakula vinaliwa sana, wanaachika wake na kuolewa wengine, kwa sababu tu watu wamevuna, wana akiba. Ukienda Pemba kule kwa mfano, ni msimu wa kuvuna tu karafuu, utajua kabisa hapa kuna hali tofauti. Ndio bwana mmoja anatoa mfano, anasema zamani kulikuwa na mabasi. Bwana mmoja yeye kazi yake msimu wa karafuu kishavuna, yeye ananunua halua yake ya kutosha, anaweka kwenye siti moja, siti nyingine anakaa anakula taratibu tu ile halua, huku anahesabu miti inayopita. Gari ikienda ikifika kituo cha mwisho ikigeuza, yeye yupo tu, kazuia siti. Akiulizwa anasema sintalipa. Anaendelea na halua zake mpaka jioni. Kanunua siti kwa ajili ya kula halua, yeye anabembea na gari tu. Sasa Mungu anasema mkishavuna kuleni, lakini la tusrifu, msifanye fujo. Kwa hivyo ni haramu kufanya fujo katika kile ulichovuna ni cha kwako. Unaweza ukasema hii ina madhara fulani kwako tu, lakini utakuja kuona madhara yake ni ya kijamii kwa ujumla, na hayahusu chakula peke yake. Mungu anasema kwa hivyo, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, msifanye fujo katika kutumia mavuno yenu, vyakula vyenu, mazao yenu. Mungu hapendi wenye kufanya fujo. Na katika israfu, nenda mkoa wa Tanga kwa mfano, uone israfu inayofanyika tukivuna sisi machungwa, tukivuna nazi, tukivuna mananasi, israfu ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na hifadhi, na hifadhi nzuri. Kasomeni kwa Nabii Yusuf. Kama mmevuna sana, Nabii Yusuf katika surati Yusuf anatufunza namna walivyotunza chakula msimu wa kuvuna. Sasa matunda ni mengi, hakuna namna ya kuhifadhiwa. Ni wajibu wetu kuhifadhi vyakula visipotee, sio visiharibike, na Qur'ani inatufunza. Kwa hivyo aliweza kuhifadhi chakula cha miaka 7, na sio cha nchi ya Misri tu, na majirani. Yakubu akaweza kutuma wanawe nchi ya jirani, wakaweza kufaidika kwa sababu walivuna sana, hawakuchezea. Nchi inatakiwa katika mavuno Iwe na mfumo wa kuhifadhi kama tulivyofundishwa na Nabii Yusuf alayhi salam. La nchi ikiachia matunda ya wakati fulani, niliona katika kiwanda fulani, sitaki kukitaja, kwamba watu wanatengeneza juisi kiwandani. Sasa juisi za embe, lazima msimu wa maembe tukusanye maembe. Juisi zinazalishwa mwaka mzima, lakini msimu wa maembe sio mwaka mzima. Maembe ya Tabora, ya Shinyanga, ya Pwani, yote ile, yote yanakwenda. Ikafikia mahala pale nje ya kile kiwanda, ukifika karibu, kabla hujafika hata katika kiwanda, unasikia harufu ya maembe yaliyooza. Gari zinavuja maembe kwa sababu zimepaki pale muda mrefu, maembe yameoza. Hasara yote ile na hayajanunuliwa. Kwa hiyo tunafundisha kuhifadhi kwa ajili ya, na hata wadudu wenyewe wanafanya. Imamu Ali anazungumza katika moja ya hadithi zake, wanakusanya chakula cha wakati wa baridi, wakati wa joto kwa ajili ya wakati wa baridi. Ukienda katika baadhi ya nchi kama China, kuna miezi kadhaa hamwezi kutoka, ni barafu, lazima mnunue vyakula na watu wanakaa ndani, shughuli zinasimama. Yaani sisi tuna neema kubwa, utashangaa kwa nini hatuendelei, na sisi tunafanya kazi mwaka mzima. Yaani mwaka mzima watu wa maeneo yetu wanafanya kazi, misimu yote inakuruhusu kufanya kazi. Kuna nchi ni kama vile panafungwa shughuli zote za uzalishaji kwa sababu kuna theluji. Wakati huo watu huenda masupermarket wakusanya vyakula, sio kwa sababu kuna corona, la, kwa sababu kuna msimu hatutoweza kutoka, wala hakuna masupermarket yalofunguliwa. Wanahifadhi chakula kile, wanakitumia kwa kipindi kile. Hii ni tabia ya mwanadamu katika maisha yake, na Qur'ani inatufunza hivyo. Na Qur'ani ilipozungumza habari za mavuno, ni habari za kiuchumi, kwamba katika mavuno, mazao, mtu anaweza kufanya israfu. Israfu hiyo inaathiri uchumi, sio wa mtu binafsi tu, hata wa nchi. Al-Imam Al-Askari alayhi salamu anasema, inna lisakhai miqdaran, hakika ukarimu una kiwango chake. Kisha anasema fa in zada alayhi fahuwa sarafun, ukarimu ukizidi ni israfu. Yani la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura, kwamba Uislamu unakutaka wewe hata katika kutoa usiwe na israfu katika kutoa. Kila anayekuja tu unampa kwa sababu tumeamrishwa kutoa. Hapana. Kwanza siku hizi wengine wasanii, yani ile kuomba ni fani. Watu wanahama mkoa kwenda mkoa mwingine, la bali wanahama nchi kwenda nchi nyingine kuomba. Katizameni kwenye mitandao mtaona wanatoka Kenya, anatoka Kenya anakuja Tanzania, anatoka Tanzania anakwenda Nairobi, anapangisha, anakusanya watu, anawaajiri wakwenda kuomba, jioni wanarudisha mapato. Sasa hivi kuna mtu mzima shabab, kama wanaosema Waswahili, kijana barobaro, anamuendesha mlemavu ili waombe. Swali dogo tu ni kwamba kama umeweza kumuendesha, umeshindwa kufanya kazi kumlisha? Kumbe una uwezo wa kumuendesha, basi unaweza kuendesha mkokoteni pia. Kama yule mwanadamu mwenye kero zake umeweza kumuendesha, utashindwa kuendesha mkokoteni wenye magunia hayana kero? Kwa nini usiendeshe mkokoteni ukamlisha? Utaona ile ni ajira. Jioni kuna mapato, mapato ya mwendeshaji na mapato ya mwenye kuendesha. Sasa kuna israfu katika kutoa, ukarimu nao ni israfu. Imam Askari anasema Uislamu umetutaka tuhifadhi mali hata kama sio ya kwako. Yani ile mali inatakiwa ihifadhiwe hata kama wewe si ya kwako, unawajibika kuhifadhi. Ndio Mungu akasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, katika surati Nisaa. Masafihi katika lugha ya kisheria katika Uislamu ni wale watu ambao hawajui kutumia fedha sawa sawa, Akipewa milioni 10 wiki hana, amefanya nini? Hakuna cha maana. Hao watu tunao wengi, sio? Jaribu kukagua katika jamii utawajua tu. Tunao. Yaani mali ni ya kwake, lakini akiwa nayo mara moja inatoweka. Anatafuta, yani inamuasha. Akiwa nayo inamuasha. Anataka itumie tu. Atanunua hiki anaona hakimfai, kesho anauza kwa bei rahisi ananunua kingine. Hawa masafihi wapo. Sheria inasema kwamba mali yake pia asipewe, awepo mtu ambaye anaitwa walii asimamie ile mali kwa niaba yake, kwa sababu mali ina thamani, lazima itunzwe. Kwa hivyo usiseme kwamba ni ya kwangu tunaweza kutumia. La, ukiwa safihi, sheria inasema ile mali itunzwe. Vipi? Awepo na msimamizi wa mali. Na katika watu wanaosimamiwa mali sio safihi tu. Safihi anaweza kuwa mtu jitu zima na madevu yake, lakini anaitwa safihi. Lakini kuna mtu mwingine ni mtoto mdogo, amerithi mali, hajawa baligh, akipewa mali ataipoteza. Yule lazima awe na walii vile vile. Ndio leo hii utaona mawalii wengi wa mali za mayatima, watoto wadogo, na yeye anazitumia vibaya, wakati amepewa kazi ya kuzuia zisitumike vibaya. Mungu akasema wala taakuluha israfan, yani bidaran an yakbaru. Unakula haraka haraka kabla hajawa, ili akishakuwa mtu mzima na akili zimekwisha. Inachotakiwa utunze zisipotee, huo ni wajibu wako, japo si za kwako. Na safihi anaweza kuwa sio ndugu yako kabisa, lakini ana mali yake. Sheria ya Kiislamu inasema hapaswi kupewa mali yake kwa sababu inatakiwa ihifadhiwe. Uislamu unaheshimu kutunza mali. Tumesema jana kwamba israfu ni suala la tabia na ni suala la utamaduni. Yaani mtu mwenye tabia ya israfu anayo tu. Ukiona anachunga mali yake, anatumia vibaya za wengine, huyu ni musrifu tu. Ile kuchunga yake ni ubinafsi tu, sio kwamba ana maadili sana. Kwa sababu mwenye tabia nzuri analinda hata mali ambayo sio ya kwake, haifanyii israfu. Ndio tukasema ukiingia sasa hivi katika maeneo ya umma utamuona mtu wa israfu tu. Yeye akiingia toilet paper ataitumia yote au nusu nzima anatumia, anafuta, anatupa, kwa sababu yeye ana tabia hiyo. Yani utamaduni wake ni kwamba hajali bomba, atanawa uso kwa ndoo. Na israfu tumesema jana haiko katika vyakula, maji na nini tu. Leo hii ni wangapi tunafanya israfu mathalan katika matumizi ya umeme? Umeme tu, hakuna mtu umeme unawachwa nyumba zetu. Na mume kwa kuwa yeye ndo anayetoa pesa inamkera, kwa nini mnaacha taa namna hiyo? Lakini wale akiingia chumbani akitoka anaacha taa, hakuna mtu na taa inawaka. Wenzetu wale kina wengine ambaye anaamka saa 7, mara nyingine ndo akiamka na anazima taa. Nyumba nyingine utaona saa 4 saa 3 taa bado zinawaka za nje, jamaa wamelala. Vyote hivi ni israfu, tutakuja kuona athari zake, kwa sababu ule umeme unaopoteza kwa dakika ile, pengine alikuwa anahitajia mtu kwa ajili ya matibabu yake, atakufa kwa kukosa umeme, lakini kuna watu walitumia vibaya. Wewe jenga nyumba yako leo hii, alafu jitahidi sana uweke matanki ya maji ya kutosha. Unasema haya lita 5,000 inatosha hii, alafu waekee wakina mama hita maji ya moto yako, alafu utizame shughuli yake. Anaweza kuoga kwa pipa. Yeye akifungulia maji ya moto tu kwenye nywele anaweza akakaa tu vile kama vile yuko swimming pool, anaona raha tu yale maji kumwagika. Mtu anakaa nusu saa bafuni, akitoka nje amemaliza tanki lote la maji. Lakini siku akikosa maji, kumbe ndoo inamtosha kuogea na anatakata tu, anatakata vizuri tu. Lakini siku hiyo kwa sababu yapo anayafungulia, anashuka tu na ni ya moto, anaweza kuoga kwa pipa zima. Hizi ni katika israfu tunazoishi nazo sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tutakomea hapa kama ilivyokuwa kawaida, kwa matarajio kwamba inshallah katika darasa ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah.
Innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.